Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu The African Princess Nandy. Kiukweli kumekuwa kuna baadhi ya picha ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii na niliziona kuanzia kama siku mbili hivi zilikuwa zikitrend katika mitandao, na baadhi ya watu wakaanza kujiuliza kumbe yale maneno alikuwa akiyasema Gigi juu ya Nandy yamekuwa na ukweli mkubwa, kwa sababu zilikuwa ni picha ambazo zinamuonyesha Nandy amekaa kama sehemu fulani hivi kwa mganga, amevishwa kitambaa cheusi, zile kaniki nyeusi na kaniki nyekundu, ameshikishwa manyanga yale wanapiga sijui waganga, and then amepakwa kama marangi fulani hivi, mtu ambaye labda ameenda kuagua au labda ameenda kufanya kitu chochote kile kwa wataalamu wa jadi. Kwa hiyo baada ya zile picha kuanza kutrend kwenye mitandao, watu wakaanza kusema kumbe Gigi alikuwa anasema kweli, Nandy ni mchawi, Nandy ni mwanga, anaroga wasanii wenzie, sijui anaiba madili ya wenzie kichawi, sijui nini. Zilitrend sana katika mitandao. Kwa hiyo watu wakaanza kuamini. Unaika inasemekana kwamba kumbe Nandy alienda na rafiki yake kwa mtaalamu. Kwa hiyo alikwenda na rafiki yake kwa mtaalamu kipia afanyiwa tiba, ndo yule rafiki yake akawa anampiga picha. Kwa akaanza kuzitrendisha katika mitandao. Stories zilikuwa kubwa, lakini siku ya leo Nandy amekuja kudhihirisha kwamba kumbe ni ujio wa kazi yake mpya ambayo inakuja, na si kama ambavyo watu walikuwa wakidhani na kusema kwamba alikuwa ameenda kwa mganga, kama vile ambavyo Gigi Money alikuwa akisema huko nyuma kwamba Nandy ni mchawi, anaroga wenzie, umeona. Kwa hiyo siku ya leo Nandy amekuja kuposti kitu ambacho kikaonyesha zile picha hazikuwa zikimaanisha kwamba ni kweli Nandy ni mwanga kama ambavyo watu walikuwa wakidhani. Ameposti video ambayo ina kama sekunde ngapi hivi, alafu ile video inamuonyesha akiwa na madensa, na wenyewe wale madensa wake wamevaa hivyo hivyo kimganga mganga, mwingine amevaa kaniki nyeusi tupu, mwingine amevaa kaniki nyekundu tupu. Yeye chini ana kaniki nyeusi, alafu juu ana kaniki nyekundu na kiremba chekundu pamoja na yale matunguli wanayaita yale ananania. Afu kaposti akaandika ni wafokee, and then akaweka kile emoji cha moto. Watu wakaanza kusema kwamba da, na umetufokea kiukweli, wacha tusubiri tuone utakavyotutetemesha. Ila wabongo kwenye kujua kuchukua maneno, kisa tetemeko limetokea Dar es Salaam sasa hivi tena sio kutufokea, ni kututetemesha. Kwa hiyo Nandy aliposti hicho, so watu wanasema kama vile ni jibu kwa Gigi Money. Unaona, kama ni jibu kwa Gigi Money. Ngoma kwa namna ambavyo nimeona wimbo utakuwa unaitwa Dozi na uko produced by S2 Keys, ndio nasikia ambaye ameproduce hiyo ngoma, kwa sababu nasikia hapo anatajwa, na inaonekana itakuwa ni ngoma fulani hivi yenye amsha amsha, kama zile ngoma za yani za kiwehuwehu fulani hivi. Si unajua ngoma ambazo namaanisha, sijui nikuelezeje unielewe. Na inavyoonekana itakuwa ikiitwa Doze. Kwa kama ameposti vile, tutaambiwa coming soon, so very soon ataweza kuiachia. Wacha tuone itakavyokuwa, lakini kwa ujumbe ambao nimeusikiliza japo kwa ufupi, ambao anamaanisha humu ndani ni kwamba mtamsema mchawi, anawaroga, anawanga, lakini mwisho wa siku anawashika hata nyinyi ambao mmeshika manyanga na kila siku mko busy kumsema kwamba yeye ni mchawi. So watu wanamaanisha kwamba ni dongo la Gigi Money, lakini baadhi ya watu wamempa shout out Nandy na kusema ni mtu fulani creativity ambaye kuna jambo linaweza likaja katika maisha yako usilichukulie kama lilivyokuja, afu wewe ukaligeuza likaleta maana likakuingizia pesa. Tunafahamu kwamba bifu ya Gigi Money na Nandy ilivyokuwa, ingawa Nandy anasema hana bifu na Gigi, na alishaulizwa kwamba wewe na Gigi mna bifu, akasema no, hatuna bifu. Unazungumzaje kuhusiana na Gigi Money anavyokusema tufanye kazi, tufanye kazi, yani kibosi fulani hivi anakuwa anajibu. Kwa hiyo ukizingatia mwezi uliopita, mwezi wa 7, Gigi alikuwa akifanya zile interview tofauti tofauti, na kitu ambacho Gigi alikuwa akizungumza ni kwamba Nandy anaroga wenzie. Alisema kabisa Gigi, nakumbuka interview ambayo alifanya akiwa na kina Dida Wasafifm, alisema kwamba Nandy anaroga wenzie. Kwani wewe Gigi umeshawahi kurogwa? Msitake niongee, mchawi yule anaroga wenzie, anaiba madili ya wenzie. Anasema kwamba Nandy anaiba madili ya wenzie, aliiba dili lake, akaiba dili la Lulu Diva, sijui akaiba dili sijui la nani, na akasema nafasi aliyopo nayo
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.